Wa Mkoa wa Katavi na viongozi mbalimbali wamefanya ziara katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Katavi na kukagua harakati za ujenzi wa jengo la kutoa huduma za figo. Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko katika ziara hiyo amefanikiwa kukagua huduma zilizoboreshwa za idara ya meno katika hospitali hiyo kama tunavyoona. Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko amewataka viongozi kwa ujumla kusimamia ujenzi huo kwani ni kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika afya.
Na mimi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali mkoa wetu wa Katavi, kwa kuendelea kuboresha huduma za afya katika mkoa. Hatukuwa na hospitali lakini sasa tunayo awamu ya kwanza ya hospitali ya mkoa ambayo imekamilika na imeanza kutoa huduma tangu mwanzoni mwa mwaka 2023. Na tayari maboresho yanaendelea. Mmeona tayari tumeshapata mashine au mitambo ya kisasa kabisa kwa ajili ya matibabu ya meno ambayo hapo awali hatukuwa nayo, lakini kwa sasa tunayo na huduma zimeendelea kuboreshwa kama tulivyoona pale ndani. Lakini ukiachilia hilo, kwenye huduma hizi za usafishaji wa damu kupitia dialysis ni kilio ambacho tulikuwa nacho kama mkoa, ni maombi ambayo tuliyapeleka kwa muda, lakini sasa namshukuru sana Mheshimiwa Rais akisaidiana na viongozi wengine wanaotusimamia sisi moja kwa moja kama vile Waziri wa Afya na Waziri wa TAMISEMI kwa jitihada kubwa ya pamoja kuhakikisha kwamba tunapata fedha hizi. Na mimi nataka kuwatoa hofu wananchi kwamba tutasimamia kikamilifu fedha hizi zitumike kwa lengo lililokusudiwa la kuanzisha na kukamilisha ujenzi awamu ya kwanza ya jengo la dialysis katika hospitali ya mkoa wa Katavi. Nataka niwahakikishie tu kwamba tumesimamia mpaka hapa tulipofikia na tutaendelea kusimamia kila fedha inayokuja kuhakikisha kwamba inatimiza yale malengo yaliyokusudiwa. Na katika kipindi cha muda mfupi lakini kinachozingatia ubora na standardi za serikali, ninaamini kabisa kwamba tutahakikisha jengo hili la dialysis linakamilika na linaanza kutoa huduma kwa mujibu wa majukumu tuliopewa na mamlaka tuliopewa kupitia ziara ya Waziri Mkuu ya mwaka 2021 ya usimamizi wa hospitali ya mkoa kwa awamu mbalimbali. Nimwagize Katibu Tawala wa mkoa kusimamia kwa haraka mchakato wa manunuzi kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili la dialysis, na katika kipindi kifupi mchakato huo ukamilike na ujenzi uanze. Na sisi kama viongozi wa mkoa kwa pamoja, serikali, Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wabunge, madiwani wa hapa na maeneo mengine, tutakuwa hatukauki katika kusimamia jengo hili la dialysis na kuhakikisha kwamba linakuwa na ubora kama inavyopaswa kwa maana standardi za serikali, na linatumia muda kama wataalamu watakavyokuwa wameuainisha. Kwa hiyo nilichotaka kuhakikisha tu ni kwamba tutasimamia kikamilifu kwa muda wote ili kuhakikisha jengo hili la dialysis linakamilika ndani ya muda uliopangwa ili lianze kutoa huduma. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asante sana.
Naye mbunge wa jimbo la Mpanda Mheshimiwa Sebastian Kapufi ametoa shukrani zake za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama anavyoeleza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niungane na Wanakatavi kwa ujumla, manake hospitali hii ni ya mkoa, ni bahati tu kwamba imejengwa hapa katika manispaa yetu, lakini niungane na wabunge wote, niungane na wananchi wote kuishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kimsingi kilio cha Wanakatavi kimesikilizwa, na niwashukuru wote, kila mmoja kwa namna alivyoweza kushiriki kwenye kulisukuma jambo hili. Mimi niseme kwa maana ya kilio hiki, wananchi wengi ambao leo hii wako Mbeya, wengine wako Mwanza, wengine wako Dar es Salaam kufata huduma hii ya uchujaji damu dialysis. Kuna watu wamekaa Mbeya karibia mwaka wa pili sasa hivi, wapo wengine wana zaidi ya miaka 3 kwa ajili tu ya kufata huduma hii. Kwa hiyo mimi ni kwa dhati ya moyo wangu niishukuru serikali ujaji huu wa fedha, lakini pia tunashukuru, nimesema kila mmoja kwa namna yake. Najua hata katibu mwenezi ameendelea kusukuma hilo. Kwa hiyo kila mmoja ataingia hapo kwa maana ya shukrani. Niendelee tu kusema ujaji wa fedha hizi saizi tumeona karibia milioni 196, si haba. Labda nachokiomba kwa wataalamu.
Tukalijenge ndani ya muda utakaowezekana bila kuathiri thamani ya fedha. Uharaka ni kweli tunahitaji, lakini mambo mengine tuyazingatie. Mimi nisichukue muda mwingi zaidi tu ya kuonyesha furaha yangu katika hili, na Mama Samia huko aliko apokee shukrani za Wanakatavi. Asante sana.
Asante sana.